Siswi ambao fu haha, siswi ambao fu haha, funastahili fukale tofauti. Ama baada ya kudzitenga na aryahu angine, ama kuryahu kungine, funastahili fukale tofauti na aryahu. Fukale tofauti na aryahu, funyese utofauti wehu na aryahu, ili tha at'u mandihokala manafulola, madime kuona tofauti ya kwehu na aryahu. Mana indakala ni picha mwenga fukikala bado fuchere funahalana na aryahu. Fundakala ni here fwauka kuryahu fukidza haha, lakini bado funanyesa mufano dza uwo uwo. Kwa vizho funastahili fukaledze? Funastahili fukaledze? Fuhalane kihizho. Kwa sababu indakala ni t'ot'ot'o zaidi fukikala funanyesa mifano mingine tofauti na iryahu furiiricha kuryahu, furiiricha kuryahu. Kwa vizho rero namala fujaribu kudzilola, kudzilola. Here, hebu nisaidira kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5:17. Unaona tha mut'u akibatizwa, nukala funaamba, Andres, nimekwambia utulie. Tha hana ro andiko riro, unaona ndo at'u anji funaambwa, undihokala udzabatizwa, labda undihokala udzabatizwa, unastahili kuna vitu uviriche. Hizho viryahu ambazho zhakala vinaonekana kwako ko nyuma, vinaonekana kwako ko nyuma. Paulo anaamba udzakala kiumbe kisha. Tazama ya kale yamepita. Hebu shoma kala si vizho.
Wakorintho
wa kwanza 5:17.
Wa hiri.
Si niyo?
No, Wakorintho wa hiri 5:17.
Hebu shoma.
Hata imekuwa.
Hata imekuwa.
Mtu akiwa ndani ya Kristo.
Mtu akiwa ndani ya Kristo.
Amekuwa kiumbe kipya.
Amekuwa kiumbe kipya.
Ya kale yamepita.
Ya kale yamepita.
Tazama yamekuwa mapya.
Tazama yamekuwa mapya. Kwa hivyo, ukikala undani ya Kristo, ukikala undani ya Kristo, ya kale yamefanyeje? Yamepita. Tazama sasa mambo ni mapya. Kwa hivyo, inastahili funyese fuonekane na mulamuko musha, si uryahu wa kapindi. Tazama ya kale yamepita, sasa yamekuwa nini? Mapya. Yamekuwa mapya. Kwa hivyo, fukikala fu ndani ya Jesu, fukikala fu ndani ya Jesu, ni lazima funyese. Ni lazima fuhalane naye Jesu. Jesu wakaladze? Jesu waishidze? Ama Jesu wakala anafundisha noni? Kwa vizho Akristo fundokala funashoma kwa Jesu, mana Akristo nukala manashoma kukirirana na viryahu Jesu ambazho wakala anendadze, ambazho wakala anaishi. Kwa vizho sai fukikala funaamba fu ndani ya Jesu, funastahili funa garyahu maut'u furigokala funago, mafundisho ambago kala funago, viryahu ambazho fwakala funatengeza, gago fuhendedze, fugariche. Sai fudzakala fu ndani ya Jesu, na funastahili fugahende garyahu Jesu arigo anahendadze, anafuamuru fugatengeze, ama anahendza fugatengeze. Funambwa fudzakala viumbe visha, fudzakala viumbe visha. Kwa vizho namala fuvoye, gonya ndo fuandzeni. Fuvoye, gonya fuandzeni. Andres, aya funavoya, sawa? Aya fupigeni magoti fuvoye, gonya ndo fuandzeni.
Pigeni magoti.
Aya, funavoya. Funavoya. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, tunajinyenyekeza tena wakati mwingine tunapoomba ya kwamba uwe pamoja nasi, kuwa mwalimu wetu, tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Zaidi somo hili ambao Baba liko mbele yetu masaa haya, kuwa mwalimu wetu kupitia kwa Roho wako, utueleweshe na tukaweze kuelewa andiko hili, na pia Baba tuenende katika nuru mpya ambayo Baba umetujalia nayo hadi tumekusanyika masaa haya. Jalia kila mmoja wetu anayetusikiza, Na pia wale wote ambao watatusikiza baadaye, Mungu wajalie wale walipo, tuendelee kuunganika katika roho moja na kuwa viumbe vipya, tuonyeshe mifano ya utakatifu ambayo Yesu ametuagiza na ametuachia tuweze kuenenda kwake na kujifunza kwake, ili Baba tuendelee kujiandaa na kusogeza imani zetu kwa dhabiti na kujenga imani zetu kwa dhabiti, ili Baba tuendelee kumshinda yule mwovu Ibilisi. Tuandae sote kwa ajili ya ufalme wako, kuwa pamoja nasi tusomo hili tuanzapo hadi tamati. Tumeomba kwa imani kupitia kwa Yesu Kristo Mwokozi tumeomba. Amina. Haya, kwa vizho fukikala fu ndani ya Jesu, funastahili fukale viumbe visha, fukale viumbe visha. Furiche garyahu ga kale, ga kapindi. Sai fu ndani ya Jesu, funastahili futengeze garo Jesu arigo anafwambira, gariho arigo Jesu wakala akitengeza, gariho ambago Jesu wakala anafundisha anafunzi a kwakwe. Siswi funastahili fudzifundishe kumbola kwakwe na kumbola kwa anafunzi a kwakwe, ili fudime kukala mifano midzo kwa aryahu mario manahendadze, manafulola. Aryahu mario manafulola. Aryahu mario manafulola. Aryahu mario manafulola. Ndo mana nidzihotangulia kwamba funastahili funyese utofauti wa kwehu na aryahu angine ambao funaamba fwambola. Kwa vizho kala fwambola kuryahu, funastahili sai mandihokala manafulola, mandihokala manafulola, funyese utofauti, fukale na utofauti wa kwehu na aryahu, fusidime kuhalana kaheri nao. Kwa sababu kuna vitu ambazho fwavichimbira. Kuna vitu ambazho fwavichimbira. Kwa vizho fukikala funaonekana kahi za vizho ambazho fwavichimbira, bado fundakala fuchere fu hamwenga nao. Isihokala amba tu kitu ambacho kindakala kinafugazha ni viryahu k'afwenda, lakini fu hamwenga nao. Lakini fundihokala fudzaamba fudzadzitenga na maut'u mathithe mathithe, maut'u ambago were si ga Bibilia, funastahili fugariche na fudime kukala na maut'u masha kahi za Kristo ama kahi za Jesu, ambazo funaamba fu ndani ya Jesu, sai vitu ni noni? Ni visha. Mambo yamekuwa mapya. Ya kale yamepita. Ya kale yamepita. Ya kale yamepita. Hebu nisaidira kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso 14 na 15. Gonya ndo fuandze kujenga shomo ra kwehu kuanzira haryahu. Kitabu cha Waefeso 4:18, Waefeso 4:18 na 15. Inaambadze? 4:18 na 15. Hebu shoma.
Ili tusiwe tena watoto wachanga.
Unaona, ili tusiwe tena watoto wachanga. Ehe.
Tukitupwa huku na huku.
Tukitupwa huku na huku. Unaona? Saa hii ambao funaamba fu ndani ya Jesu, fu ndani ya Jesu, ga kale gadzakira, saa hii mambo ni masha, funastahili fukale here Adventista a Sabato ana matengenezo. Funyese kiryahu ambacho funakitengeza kwa aryahu angine, ili fudime kukala mifano midzo ya aryahu ama ya kuwavuha, ili madime kuungana naswi. Na ili vikale vizho, ni lazima funyese kukala tha kiryahu chakurya ambacho funarya ni tofauti na kiryahu cha kwao. Ndo mana funaambwa fusikale here ahoho atsanga kaheri. Fusikale here ahoho atsanga kaheri. Mana hatua furiyoihenda ni hatua ambayo ni komu kuihenda. Isihokala ni Mulungu tu wahendadze, kwa uaminifu wa kwehu, kwa kuimirira ujeri, ndo akifwiha fumbole. Akifwiha fumbole kahi za madhehebu na kudziunga haha ama kukusanyika tofauti na aryahu, ili fudime kunyesa kiryahu ambacho funakitengeza. Kiryahu ambacho funakitengeza. Kwa vizho saa hii vitu, mambo yamekuwa mapya. Ni lazima tuonyeshe ni nini ambacho tunatengeneza, ambacho kilikuwa kimebomolewa. Kwa sababu mahali ambapo kunatengenezwa, Mahali ambapo kunarekebishwa ni lazima kumefanya nini? Kumebomolewa. Kumebomolewa. Kwa hivyo saa hii tunatengeneza, ndio maana tunaitwa Waadventista wana matengenezo. Kwa hivyo tusiwe tena watoto wachanga, tusiwe tena watoto wachanga. Wakati tunapotengeneza tuonekane ama tuonyeshe muamko mpya, tuonyeshe tumesimamia kweli ya Mungu, tumesimamia misingi ya kweli, ili tuonyeshe ni nini na nini tunachotengeneza, ni nini na nini kilichobomolewa. Sasa tumekuwa ndani ya Kristo. Kwa hivyo ni lazima tufanane na Kristo. Na unajua Kristo mwenyewe alikuwa mwana matengenezo. Akina Yohana alikuwa wana matengenezo, wote walikuwa wanatengeneza yale ambayo yalikuwa yamebomolewa. Ndio maana Yesu hakuwa katika dhehebu fulani. Yohana alikuwa anaitwa mtu aliaye wapi? Nyikani. Hakuwa mtu wa dhehebu. Hakuwa mtu wa dhehebu. Walikuwa ni wana matengenezo na walikuwa wanaonyesha kile ambacho walikuwa wanatengeneza. Yohana alihubiri nyikani, alikuwa anatengeneza. Yesu naye alikuwa mwana matengenezo, kuna kile ambacho alikuwa anakitengeneza. Kwa hivyo hata wakati wetu ni lazima tunapochukua hatua hii ya kukusanyika mahali hapa, ya kuwa tuwe tofauti na wale wengine, ni lazima tuonyeshe kile ambacho tunatengeneza ni nini. Kwa hivyo tusiwe watoto wachanga. Biblia inasema tusiwe watoto wachanga. Tukifanyweje? Hebu endelea.
Tukitupwa huku na huku.
Tukitupwa tena huku na huku kwa
Na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
Na kuchukuliwa na kila upepo. Upepo wa nini? Wa elimu. Unaona? Kwa hivyo tusiwe tena watoto wachanga, tukichukuliwa huku na huku, tukitupwa huku na huku kwa upepo wa nini? Upepo wa nini? Wa elimu. Kwa hivyo elimu ambayo ni tofauti, elimu ambapo zipo saa hii, elimu ambapo zipo saa hii ni elimu nyingi ambazo mitume hawazijui, Yesu mwenyewe hazijui, wala hakuna ushahidi katika Biblia. Kwa hivyo elimu Paulo anasema ya kwamba elimu ambazo zitatupeleka huku na huku, tusichukuliwe na upepo wa elimu na tukapelekwa huku na huku. Kwa hivyo ni lazima tuamke, tusiwe watoto wachanga, kwa sababu kuna elimu ambazo zinafundishwa saa hii, kuna imani ambazo zinafundishwa saa hii ambazo mitume, manabii ama katika Biblia hakuna ushahidi wa maandiko hayo ama wa elimu hiyo, ambayo saa hii watu wengi wanafuata elimu ambazo ni tofauti ama hakuna ushahidi wowote katika maandiko. Hebu amalizia andiko hiyo.
Kwa hila ya watu.
Kwa hila ya watu, Kwa ujanja,
Kwa ujanja. Tukizifuata njia za udanganyifu.
Tukizifuata njia za udanganyifu. Tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hivyo tusifuate elimu ama tusifuate na upepo wa elimu ambazo ndani yake kuna ujanja, kuna udanganyifu. Tusipelekwe na elimu za namna hiyo. Kwa hivyo ni lazima tuwe macho, watu wa Mungu, tuwe macho kama Waadventista wana matengenezo. Tuelewe ni elimu gani ya Mungu, ni elimu gani ambayo imetokana na Biblia, ni elimu gani ambayo si ya Mungu, ni ya udanganyifu, ni ya ujanja, ili tujiepushe nayo, tujiepushe nayo. Ndio maana tusiwe watoto wachanga kila wakati, tusiwe watoto wachanga, tuwe watu ambao jinsi vile ambavyo Mungu ametuchagua, ametuchagua, ametuunganisha tuweze kusimamia kweli wakati huu katika sehemu hii. Kwa hivyo ni lazima tuwe na elimu ya Mungu, tukisimamia ukweli, tukisimamia kweli ambao ni neno la Mungu, tukiepukana na elimu za nini? Za dunia hii, elimu za wakati huu ambazo ni elimu za ujanja, elimu za udanganyifu ambazo leo zimejaa katika madhehebu mengi.
Kwa hivyo ni lazima tuonyeshe tofauti yetu na watu wengine, tofauti yetu na dunia. Ndio maana unaposoma Yakobo 4:4, Yakobo 4:4 inasema ya kwamba ukiwa rafiki wa, hebu nisaidie hiyo Yakobo 4:4 inasemaje? Yakobo 4:4. Yakobo 4:4 inasemaje? Ni lazima tuonyeshe tofauti yetu na dunia, tofauti yetu na madhehebu ya saa hii, kwa sababu kuna elimu za uongo, kuna elimu za udanganyifu ambazo leo zinafundishwa katika madhehebu ya siku hii ya leo, elimu ambazo si za kweli, mafundisho ambayo si ya kweli. Kwa hivyo ni lazima tuonyeshe, tunaposema ya kwamba tuko ndani ya Kristo, tumekuwa ndani ya Kristo saa hii, lazima tuwe na elimu, tufuate kweli, tuwe na elimu ya Mungu, tubaki katika neno la Mungu. Na tumekuwa tukisoma ya kwamba kanisa la Mungu ama watakatifu wa Mungu hawachanganyi neno la Mungu na nini? Na uongo. Tumekuwa tukisoma katika sabato zilizoisha. Kwa hivyo ni lazima tuonyeshe ni wapi tunatengeneza na tulitoka kule kwa sababu gani, ni nini ambacho kilikuwa kimebomolewa. Saa hii mambo ni mapya. Tuonyeshe elimu ya Mungu, tuonyeshe tofauti yetu na watu wengine, tuepukane na dunia, tuepukane na dunia. Hebu soma Yakobo 4:4 inasemaje?
Enyi wazinzi,
Enyi wazinzi,
hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba mkiwa rafiki wa dunia
Ni kuwa adui
umekuwa adui wa nani? Wa Mungu. Ehe.
Au mwadhani ya kwamba
Au mwadhani ya kwamba
maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yenu.
Ehe. Hata achia hapo. Yaani ukiwa rafiki wa dunia hii, wewe ni adui wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo ni lazima tuepukane na dunia hii ili tuwe rafiki wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu ni lazima waachane na dunia. Saa hii tunapokuwa ndani ya Kristo, mambo yamekuwa nini? Mapya. Tuonyeshe elimu ya Mungu, tuonyeshe misingi ya kweli ya Mungu ionekane kwetu, tusimamie ukweli ambao Mungu alituitia. Imani hiyo ambayo tunayo, ambayo tunaposoma katika Yuda ya kwamba imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu, ni lazima tuionyeshe ama tuitetee, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tuitetee imani, tuitetee imani. Kwa hivyo watu wa Mungu ni lazima tuwe katika kuisimamia kweli ya Mungu, tuisimamie misingi ya kweli ya Mungu, tuitetee imani, tuonyeshe jinsi ambavyo tunafaa tutengeneze, tunatengeneza nini, ni wapi kulibomolewa, kwa sababu elimu nyingi leo zinaonekana na zinafundishwa katika madhehebu ya siku hii ya leo. Kwa hivyo hebu nisaidie ile quotation ya kwanza ambayo nimeisoma, ambayo yenye nimekutumanishia, nisaidie nayo. Kwa hivyo ni lazima baada ya kuitwa katika madhehebu mbalimbali, katika sehemu ambazo tulikuwa, sio sisi wenyewe, lakini ni Mungu ambaye alituita kutoka katika madhehebu hayo, alituita katika madhehebu ambayo tulikuwa, na saa hii hajatuita tukusanyike hapa na kufanana bado na wao. La hasha, ni lazima tuonyeshe ukweli ambao Mungu ameweka ndani yetu, ameweka ndani yetu. Hebu nisaidie ile andiko, ile quotation.
Kitabu ni Ellen White 261, paragrafu ya kwanza.
Aha. Ndio.
Niliona kwamba
Niliona kwamba
Mungu ana watoto waaminifu kati ya Waadventista wa jina tu.
Unaona, Mungu ana watoto waaminifu katika Waadventista wa jina tu. Kwa hivyo kuna Waadventista wa jina Ambao Mungu anasema ana watoto wake waaminifu katika hayo madhehebu ambayo ni ya Waadventista wa jina tu. Ehe.
Na makanisa yaliyoanguka.
Unaona, na makanisa yaliyoanguka. Kwa hivyo katika makanisa yaliyoanguka na Waadventista wa jina, Mungu anasema ya kwamba ana watoto waaminifu, ana watoto waaminifu. Na hao watoto waaminifu ndio katika sabato zilizopita, hapo ndio tulikuwa tunaangalia ya kwamba Mungu mwenyewe anadai ya kwamba amewalisha, anasema ya kwamba amewalisha watoto nao wamefanyeje? Wameniasi. Katika Isaya 1:3. Isaya 1:3 Mungu anasema ya kwamba nimewalisha watoto nao wamefanyeje? Wameniasi, nao wameniasi. Katika aya ya 8 anasema ya kwamba, Isaya anasema ya kwamba kama Bwana asingelituachia mabaki, tungefanana kama Sodoma, tungelikuwa kama nani? Kama Gomora. Kwa hivyo watoto walioasi, watoto walioasi, watoto walioasi ambao Mungu alikuwa amewalisha, amewapa utajiri wote wa maandiko, alikuwa amewapa kweli yote, lakini baadaye wakafanyaje? Wakamwasi Mungu. Mungu akabakisha mabaki, akabakisha watu ambao walikuwa ni waaminifu. Hebu rudia, inasema ya kwamba katika Waadventista wa jina na katika makanisa yaliyoanguka kuna Mungu ana watoto wake ambao ni waaminifu, ni waaminifu. Endelea.
Na kabla ya mapigo kumwagwa,
Kabla ya mapigo kumwagwa,
wahudumu na watu wataitwa kutoka katika makanisa haya.
Unaona, wataitwa kutoka katika makanisa haya, makanisa yaliyoanguka pamoja na Waadventista wa nini? Wa jina, ambao ndani yake Mungu ana watoto waaminifu. Na kabla ya mapigo kumwagwa, Mungu anasema atafanyeje? Atawaita. Ehe.
Atawaita kutoka katika makanisa haya na wataipokea kweli kwa furaha.
Atawaita kutoka katika makanisa hayo ili waipokee kweli. Kwa nini? Kwa furaha. Ehe.
Shetani anajua hili.
Shetani anajua hilo.
Na kabla kilio kikuu cha malaika watatu hakijatolewa,
Kabla ya kilio kikuu cha malaika watatu, kabla hakijatolewa. Ehe.
Anaibua msisimko katika miili hii ya kidini.
Anaibua misisimuko katika miili hii ya kidini, ya kidini.
Ili wale walioikataa ile kweli,
Ili wale walioikataa ile kweli
wafikiri kwamba Mungu yu pamoja nao.
Wanafikiria kwamba Mungu yu pamoja nao. Kwa hivyo kuna wale ambao watafikiria ya kwamba Mungu yu pamoja nao, lakini sio hivyo. Mungu hayuko. Mungu hayuko. Roho wa Mungu ametoweka. Roho wa Mungu ametoweka. Wale ambao ni waaminifu, wale ambao ni waaminifu Mungu atawaita watoke katika madhehebu hayo ama katika makanisa hayo yaliyoanguka ili waishikilie nini? Kweli. Endelea.
Anatumaini kuwadanganya waaminifu.
Anatumaini kuwadanganya waaminifu
na kuongoza kufikiri kwamba Mungu bado anafanya kazi kwa ajili ya makanisa.
Unaona, watafikiria kana kwamba Mungu bado anafanya kazi kati yao, lakini Mungu hayuko. Mungu hayuko. Mungu atawaita watoto waaminifu. Wale watakaokuwa ni waaminifu kwa Mungu, wao ndio wataitwa katika madhehebu hayo, katika makanisa hayo yaliyoanguka. Lakini wale ambao wako hapo bado watafikiria kana kwamba Mungu yu pamoja nayo, yu pamoja nao. Watajidai Mungu yu pamoja nao, wakiendelea kusema hii ndio kanisa la Mungu, hii ndio kanisa la Mungu.
Hii ndio kanisa la, lakini sivyo, Mungu hayuko hapo. Mungu alienda kitambo, Mungu hayuko hapo. Unaona? Kwa hivyo watoto waaminifu, wale ambao watakuwa waaminifu, wao ndio wataitwa kutoka katika makanisa yaliyofanyeje? Yaliyoanguka. Yaliyoanguka. Wao wakijidai ya kwamba Mungu bado yu pamoja nao, lakini Mungu hayuko, ametoka kitambo. Toka kitambo. Ametoka kitambo. Unaona? Na si wao tu peke yake ambao watajidai ya kwamba Mungu yu pamoja nao. Wao ndio makanisa ya Mungu, hilo ndio kanisa la Mungu. Hiyo ndio hata katika, hebu nisaidie ni kitabu gani? Yeremia 7 ni 7. Yeremia 7 nisaidie 7:4 Yeremia. Kuna wengine nao walikuwa wanasema hii ndio hekalu la Mungu, hii ndio hekalu la Mungu. Kaambiwa hekalu ya Mungu ni haya. Yeremia 7:4. Nisaidie Yeremia 7:4. Yeremia 7:4 inasemaje? Kitabu cha Yeremia 7:4. Watafikiria kana kwamba Mungu yu pamoja nao, lakini Mungu hayuko. Roho wa Mungu ametoweka. Kwanza Roho wa Mungu ana Mungu mwenyewe anampa, anawapa wale wanaomtii yeye. Wao ndio Roho wa Mungu anawapa. Na tutaisoma. Hebu soma hiyo alafu tuende hapo. Roho Mungu anawapa roho wake wale wanaomtii, sio kila mmoja, sio kila mmoja. Soma Yeremia 7:4 inasemaje?
Msitumainie maneno ya uongo.
Msitumainie maneno ya uongo.
Mkisema,
mkisema
hekalu la Bwana.
Mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana,
hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya.
Hekalu la Bwana ndio haya. Unaona? Hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Wakaambiwa hekalu la Bwana ndio haya. Hivyo hata leo bado watasema tu hii ndio kanisa la Mungu, hili ndio kanisa la Mungu, wakidhani ya kwamba Mungu yu pamoja nao, lakini ametoweka. Hebu nipe hiyo 5:32 wa Matendo ya Mitume. 5:32 Matendo ya Mitume. Kwa hivyo wale ambao ni waaminifu, wale ambao ni waaminifu, watoto wa Mungu ambao ni waaminifu, Mungu ndiye atawaita watoke katika makanisa hayo yaliyoanguka, makanisa ambayo yalianguka, madhehebu ambayo yalianguka, bado kuna watoto wa Mungu, na Mungu mwenyewe atawaita watoke katika makanisa hayo ama katika madhehebu yao, ili waje waisimamie kweli, waisimamie kweli ya Mungu. Soma.
Na sisi tu mashahidi wa mambo haya,
Sisi tumashahidi wa mambo haya,
pamoja na Roho ambaye
pamoja na Roho ambaye
Mungu amewapa wote wamtiio.
Mungu amewapa wote wamtiio. Wale ambao Mungu anawapa Roho wake ni wale wanaomtii, wale wanaoshikilia kweli, wale wanaomtii Mungu, wao ndio Mungu anawapa roho wao, roho wake. Sio kila mtu. Ndio unaona hata madhehebu mengi saa hii ambayo yameanguka, Roho wa Mungu hayuko. Hata taratibu zao, ibada zao, unaziona ibada zao, bado Roho wa Mungu, utajua ya kweli Roho wa Mungu hayuko hapo. Ibada zao ni za hapa na pale, hazina utaratibu wowote. Roho wa Mungu hayuko, ametoweka. Lakini wao wathadhania ya kwamba Roho wa Mungu bado yu pamoja nao, Mungu bado yu pamoja nao, lakini wapi? Hakuna. Ile quotation nimemalizia, umemaliza.
Lakini nuru itaangaza na wote walio waaminifu
Nuru itaangaza, wote walio waaminifu
wataacha makanisa yaliyoanguka,
wataacha. Hebu sikiliza, nuru itaangaza, wale walio waaminifu wataacha,
nao wataacha makanisa yaliyoanguka,
wataacha makanisa yaliyoanguka
na kuchukua msimamo wao pamoja na mabaki.
na kuchukua msimamo wao pamoja na Pamoja na mabaki.
Mabaki.
Unaona? Wale ambao ni waaminifu peke yao, wale ambao ni waaminifu, Mungu atawaita watoke katika madhehebu yaliyoanguka, makanisa yaliyoanguka. Wale ambao ni waaminifu peke yao. Kwa hivyo kanisa la ndo maana Watu wengi anasema, kwa mfano wale wenzetu ambao kule tumetoka, ukiwasikiza wanasema, "Oh, kanisa la Mungu haliwezi kuwa Babeli. Kanisa la Mungu ndio haliwezi kuwa Babeli. Kanisa la Mungu haliwezi kuwa Babeli." Kwa nini? Hata hiyo quotation ambayo ataitumia inasema hivyo. Bado Ellen, kwani nikuulize, Ellen G. White kabla hajakufa, hata ile misingi ilikuwa imebadilishwa? Ilikuwa bado haijabadilishwa. Ilikuwa bado haijabadilishwa. Alipokufa, na yeye mwenyewe hata kabla afe alikuwa ametabiri ya kwamba fundamental principle zitahesabiwa kuwa error, kutakuja kutafanywa mabadiliko na zitabadilishwa, na ni kweli zimebadilishwa. Zimebadilishwa, na saa hii hata Waadventista wengi hawajui kuna fundamental principle. Wanajua hizi fundamental beliefs za leo ambazo leo zinafundishwa, ambao ndani yake kumeingizwa uongo, kumeingizwa uongo. Kwa hivyo makanisa yaliyoanguka, Ellen G. White alionyeshwa kuna watoto waaminifu, watoto waaminifu, na wao ndio watatolewa ili Mungu atawaita ili waje waisimamie kweli. Waaminifu, wale ambao ni waaminifu peke yao. Hebu nisaidie Waefeso 1:18. Waefeso 1:18 inasemaje? Kitabu ni cha Waefeso 1:18. Inasemaje? Waefeso 1. Waefeso iko huko, huko Katano ungelikuwa unasaidia. Huko, huko nyuma nyuma, huko nyuma nyuma huko. Enda hivi. Hivyo hivyo. Waefeso hivyo. Wafilipi, Waefeso. Umeipata? Isome 1:18 Waefeso inasemaje?
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Macho ya mioyo yenu. Hii inawaelekea wale ambao ni watakatifu, wale ambao ni waaminifu. Macho ya nini? Ya mioyo yenu, matso ga mioyo ya kwenu ihendeze? Yatiwe nuru. Macho ya mioyo yenu, macho ya mioyo yenu itiwe nini? Nuru. Ehe.
Mjue tumaini la mwito wake.
Mjue tumaini la wito wake. Ehe.
Na utajiri wa utukufu wa urithi.
Na utajiri wa utukufu wa nini? Wa urithi wa Mungu. Kwa hivyo wito wenu, kuna wito, tuliitwa, yani wito, kwa sababu quotation imesema ya kwamba wale ambao ni waaminifu walioko katika makanisa yaliyoanguka na wale ambao ni Waadventista wa jina, atawaita, wataitwa. Kwa hivyo Biblia inasema, Paulo anasema wito wenu, wito wenu. Hebu irudie vizuri. Ehe. Macho yenu,
Macho ya mioyo yenu.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Yatiwe nuru. Ndiyo.
Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo.
Mjue tumaini la wito wake lilivyo. Ehe.
Na utajiri wa utukufu wa urithi.
Na utajiri wa utukufu. Utajiri wa utukufu. Kwa hivyo kuna utajiri wa utukufu ambao tuujue, na pia tujue wito wetu tulioitiwa. Kwa hivyo wale ambao ni waaminifu na wameitwa katika makanisa yaliyoanguka na Waadventista wa jina ambao waliitwa kutoka huko, kwanza macho yao yatiwe nini? Nuru. Macho ya mioyo yao yatiwe nini? Nuru. Wakajue ama wafahamu wito wao walioitiwa, ili wajue utajiri. Kwa hivyo kuna utajiri ambao umetajwa wa wale ambao ni waaminifu, wale ambao ni waaminifu walioitwa waweze kuufahamu. Macho ya mioyo yetu, macho ya mioyo yetu, Macho ya watu wa Mungu itiwe nuru. Kwa hivyo tunaona ya kwamba watakatifu wa Mungu, watu wa Mungu, waaminifu wa Mungu, walioitwa, waliotakaswa. Katika Wakorintho wa kwanza 1:2, 1:2 nafikiri 1:2 na 3 inasema kanisa ni wale waliotakaswa, walioitwa. Kwa hivyo waaminifu ambao wameitwa kutoka katika makanisa yaliyoanguka na katika Waadventista wa jina wameitwa, ili kuna utajiri ambao ni lazima tuufahamu wa neno la Mungu. Hebu nisaidie ile quotation ya pili ambayo nimekutumia. Hebu isome.
Bwana alinionyesha kwamba
Ellen White anasema ya kwamba Bwana alinionyesha kwamba
kazi kubwa lazima ifanywe kwa ajili ya watu wake kabla hajasimama katika vita katika siku ya Bwana.
Hebu rudia.
Bwana alinionyesha kwamba
Bwana alinionyesha kwamba
kazi kubwa lazima ifanywe
kazi kubwa ni lazima ifanywe
kwa ajili ya watu wake
kwa ajili ya watu wake
kabla hawajasimama katika vita katika siku ya Bwana.
Unaona, kabla hawajasimama katika vita katika ile siku ya nani? Ya Bwana. Ndio.
Nilielekezwa kwa wale wanaodai kuwa ni Waadventista
Na hii inaelekezwa kwa wale ambao wanadai ni Waadventista,
lakini wanaoikataa ile kweli ya sasa.
Unaona, kwa hivyo kuna Waadventista ambao wanaikataa ile kweli ya sasa. Wanadai ya kwamba ni Waadventista, lakini kuna kweli ya sasa wanafanyaje? Wanaikataa. Wanaikataa. Ndio maana katika quotation ya kwanza ambayo tumeisoma, Mungu anasema ya kwamba Ellen G. White anasema alionyeshwa katika makanisa yaliyoanguka na katika wale ambao ni Waadventista wa jina, alionyeshwa kuna watoto waaminifu na wataitwa ili wasimamie kweli. Kwa hivyo kuna wale ambao ni Waadventista wa jina, wanajidai Waadventista ambao wanaikataa kweli ya sasa. Endelea.
Nilielekezwa na wale wanadai kuwa ni Waadventista lakini wanakataa ile kweli ya sasa na kuona kwamba
Na kuona kwamba
wakiporomoka na kwamba mkono wa Bwana ulikuwa katikati yao.
Yaani wanaonekana wakiporomoka, na lakini wao wanaona ya kwamba mkono wa Bwana ukatikati ya
ili kuwagawanya na kuwatawanya sasa wakati wa kukusanyika.
Unaona, watagawanyika na kutawanyika. Watagawanyika na kutawanyika. Unaona? Kwa hivyo waligawanyika na wakatawanyika. Ndio maana sisi tulifanyeje? Tuliona ya kwamba hapa sipo, tukatoka. Tukatoka. Tukatoka ili tuisimamie kweli ya Mungu. Tuisimamie kweli ya Mungu. Tuisimamie misingi ya kweli ya Mungu. Kwa sababu kuna elimu katika aya ambayo tumeianzia katika Waefeso 4:14. Tumeona ya kwamba kuna elimu ambayo ni ya ujanja, ni ya udanganyifu, ambayo leo inafundishwa katika madhehebu ya leo, ambayo si ya kweli. Si ya kweli. Kwa hivyo watu wa Mungu ambao wako katika makanisa yaliyoanguka, wataitwa. Mungu anasema atawaita waje waishikilie, waisimamie kweli, wasimamie misingi ya kweli ambayo imebomolewa. Kwa hivyo tukagawanyika watoto. Ndio maana katika Isaya inasema ya kwamba kuna watoto walioasi na watoto ambao bado wako katika kweli, waaminifu, watoto wa Mungu ambao ni waaminifu. Endelea.
Vito Hapo awali wamedanganywa
Endelea vizuri.
Wanaweza wamefumbuliwa macho kuona hali.
Ebo, anzira kwa anzira hodzi kalo za anzira nyefende pore pore.
Bwana alikuwa katikati yao ili kuwagawanya.
Bwana alikuwa katikati yao ili kuwagawanya
na kuwatawanya.
Na kuwatawanya.
Sasa wakati wa kukusanyika.
Sasa ni wakati wa kukusanyika. Kwa hivyo waligawanyika, wakatawanyika, lakini sasa ni wakati wa kufanyaje? Wa kukusanyika.
Ili wale wa thamani.
Ili wale wenye thamani.
Vito kati yao. Ambao hapo awali.
Ambao hapo awali Walikuwa wamedanganywa.
wamedanganywa. Wanaweza wafumbuliwa macho.
Wanaweza kufumbuliwa macho.
Kuona hali yao halisi.
Unaona, watafumbuliwa macho ili waone hali yao halisi. Na walikuwa wamefanyeje? Wamedanganywa. Walikuwa wamedanganywa, lakini saa hii watafumbuliwa macho waone hali yao halisi. Wataona na ni ndio ni kweli, kwa sababu hata saa hii baada ya kukusanyika saa hii tunaona ni kweli. Tulikuwa tumefanyaje? Tulikuwa tuko kubaya. Tulikuwa tunafundishwa mafundisho ambayo kwa Biblia hakuna ushahidi. Tulikuwa tumepotea. Lakini Mungu haachi watoto wake. Kweli ni lazima itakuwa hadharani. Na wale ambao ni waaminifu wa Mungu, Mungu atawaita waje waendelee kusimamia kweli. Hebu maliza.
Na sasa ukweli unapotolewa kwao.
Na sasa ukweli unapotolewa kwao
na wajumbe wa Bwana,
na wajumbe wa Mungu
wanakuwa tayari kusikiliza.
Wanakuwa tayari kusikiliza. Hata saa hii ni lazima tuwe tayari kusikiliza ukweli wa Mungu ili tuwe tofauti na wao. Ndipo nilipoanzia, tuwe tofauti na wao. Ujumbe wetu, chakula chetu tunacholishwa na wajumbe wa Mungu, ni lazima tuwe tayari kusikiliza, tuwe tayari kusikiliza. Malizia.
Na kuona uzuri na upatano wake.
Kuona uzuri na upatano wake.
Na kuacha washirika wao wa zamani.
Na kuacha ushirika wao wa zamani.
Na kuacha washirika wao wa zamani.
Na kuacha washirika wao wa zamani.
Na makosa.
Na makosa. Kwa hivyo washirika wao wa zamani na makosa wanaachana nao.
Kumbatia ukweli huu.
Na kukumbatia ukweli.
Wa thamani.
Ukweli wa thamani.
Na kusimama pale wanapoweza kufafanua.
Na kusimama pale ili na kuweza kufafanua nini?
Msimamo wao.
Msimamo wao. Unaona? Kwa hivyo ni lazima tufanyeje? Tuachane na mambo ambayo yalikuwa sio mambo, si Biblia, si mafundisho ya kweli, ni mafundisho ya udanganyifu na uongo ambayo yalikuwa yanafundishwa tukiwa huko. Lakini saa hii Mungu ametufumbua macho ili tuweze kuona iliyo nini? Kweli. Na ni lazima tusikilize kweli inapoletwa mbele yetu, inapofundishwa mbele yetu na wajumbe wa nani? Wa Mungu. Wajumbe wa Mungu. Kwa hivyo baada ya kutoka, hebu nisaidie 6:17. Sasa baada ya kufika, baada ya kukusanyika mahala hapa ili tusikie kweli. Hebu nisaidie 6:17. Pale kuna maneno mazuri nilikuwa nataka, hebu nisaidie 6:17 wa Korintho wa pili. Nasemaje? Wapendwa, ni lazima tusimamie kweli wa Mungu. Tumeitwa, sio sisi peke yetu, si akili zetu, la hasha. Tumeitwa tusimamie kweli ya Mungu.
Turejee katika misingi ya kweli, turejeshe watu katika misingi ya kweli, turejeshe watu katika ibada ya kweli, turejeshe watu katika tuite watu watoke katika Babeli, tuonye watu katika kuabudu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa yao. Hizo ndizo jumbe za watu wa Mungu saa hii, tuweze kufanyaje? Kuzihubiri, tuweze kuzihubiri, kuzifundisha kwa watu wengine, kama Waadventista wa Sabato wana matengenezo. Tusimamie kweli. Hebu soma.
Kwa hiyo tokeni kati yao.
Tokeni kati yao.
Mkatengwe nao.
Hebu soma vizuri.
Kwa hiyo tokeni kati yao.
Tokeni kati yao.
Mkatengwe nao.
Ndiyo.
Asema Bwana.
Ndiyo.
Msiguse kitu kilicho
Tokeni kati yao mkatengwe nao.
Msiguse kitu kilicho kichafu.
Usiguse kitu kilicho kichafu.
Nami nitawakaribisha.
Nami nitawakaribisha. Tokeni mkatengwe nao, asema Bwana Mungu. Msiguse kitu kilicho kisafi, kilicho kichafu. Samahani, kilicho kichafu msiguse.
Nami nitawakaribisha.
Mungu atatukaribisha, atatukaribisha na ametukaribisha. Kwa hivyo ni lazima tusimamie kweli, tusikilize kweli inapoletwa na wajumbe wa Mungu. Na Mungu anasema tutoke huko, tutengwe nao, na Mungu atatukaribisha. Na amesema, Mungu anaposema yeye anatimiza. Anasema atatukaribisha, atatukaribisha. Kwa hivyo ni lazima tujue tujiepushe na dunia na mafundisho ya uongo, elimu ya uongo, tuepukane nayo ili tuwe rafiki wa Mungu. Mungu mwenyewe anasema atatukaribisha. Hebu tumalizie na kitabu kimoja cha Yeremia. Yeremia 3 aya yake ya 15. Pale nataka nimalizie pale. Andiko zuri sana na tamu. Yeremia 3:15.
3:15.
Inasemaje?
Nami nitawapa ninyi wachungaji wani.
Unaona, baada ya kutengwa na wao, baada ya kutengwa na wao, na Mungu amesema ya kwamba tusiguse kitu kilicho nini? Kichafu. Mungu atatukaribisha. Mungu atatukaribisha. Anasemaje?
Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao.
Mungu anasema nitawapa saa hii wachungaji wanipendezao. Nao Na wanipendezao moyo wangu, ndio.
moyo wangu. Watakaowalisha kwa mataifa.
Watakaowalisha
mataifa.
Ndio.
Watakaowalisha kwa mataifa na fahamu.
Na fahamu. Kwa hivyo Mungu ametuahidi baada ya kujitenga na wao, Mungu anasema atatupa wachungaji nao watatulisha. Watatulisha katika ufahamu wote. Kwa hivyo sisi ni tuweze kusimamia ukweli ambao tumepewa. Sio sisi pekee, sio akili zetu kama nilivyosema. Mungu ametuita wenyewe. Hebu nisaidie hiyo Wakorintho wa kwanza 1:1, 2 na 3. Hiyo ni andiko nzuri sana. Waliookolewa, walioitwa, waliotakaswa, wao ndio Mungu anasema atawaita watoke katika makanisa yaliyoanguka. Na wengine wako katika Waadventista wa jina. Kuna Waadventista wa jina ambao Mungu anasema ana watoto wake ambao ni waaminifu na wataitwa kutoka huko. Mungu anasema atatukaribisha na ametuita. Ellen White alionyeshwa hiyo. Kwa hivyo ni sharti tuweze kuelewa. Hebu nisaidie hiyo andiko. Ni sharti saa hii tunapokuwa hapa tuone ya kwamba Mungu ndiye aliyetuita na ni lazima tusimamie ukweli. Lazima tukae katika misingi ya kweli, kwa sababu kanisa la Mungu ni misingi, inasimamia misingi ya kweli, ya kweli ya Biblia.
Hebu nisaidie hilo, hebu hiyo andika niyo. Moja, wa kwanza 1:2 na 3 kama sijakosea.
Kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho.
Sikiliza, kanisa la Mungu lililoko Korintho.
Wale waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Unaona, ni watu waliotakaswa katika Kristo Yesu. Walitakaswa. Wanatakaswa kwa nini? Kwa neno la Mungu. 17:17 Yohana. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kwa hivyo kanisa la Mungu linatakaswa na neno la Mungu katika Kristo Yesu. Kimalizia hapo inasema wale walioitwa. Kwa hivyo kanisa ni wale walioitwa katika makanisa yaliyoanguka na katika wale ambao wanasema ni Waadventista wa jina. Waadventista wa jina. Kwa hivyo wapendwa, tunapokuwa hapa tujitambue ya kwamba tumeitwa ili kusimamia ukweli katika eneo hili, na tuwe tayari kutumika kwa ajili ya kusimamia ukweli. Mungu ndiye aliyetuita na ni lazima tushikane, tuwe wamoja, tuwe na nia moja katika Kristo Yesu, na Mungu atubariki.
Amen.
Tusimame na wimbo namba 100, namba 100, wimbo namba 100.
Kuwatafuta wasioweza
Kuwatafuta wasioweza, waombe wamrejee Yesu, kuambia maneno yako, njooni kwangu nawapenda, nitakwenda, nitakwenda niwatafute wapotevu, wapotevu wageuke, waingie, waingie katika zizi la Mwokozi, la Mwokozi Yesu Kristo. Tafuta wasioweza, umbeshe Mwokozi wetu, kuwaongoza wapate wote uzima ule wa milele. Nitakwenda, nitakwenda niwatafute wapotevu, wapotevu wageuke, waingie, waingie katika zizi la Mwokozi, la Mwokozi Yesu Kristo. Kuziona taka kufanya, leo nimesikia wito kuambiwa wapamkao uitwe kwake Yesu njia. Nitakwenda, nitakwenda niwatafute wapotevu, wapotevu wageuke, waingie, Waingie katika zizi la Mwokozi, la Mwokozi Yesu Kristo. Kwa hivyo kazi ni kuwatafuta mariongamika ili fwadze fwauje kahi za zizi ra Jesu. Kwa hivyo hiyo ndo kazi ambao Adventista ana Sabato fudime kuitengeza sai. Adventista Sabato ana matengenezo, kuwatafuta wale waliopotea, tuwarejese katika zizi la Yesu Kristo. Tupige magoti tuombe.
Tupige magoti tuombe. Tupige magoti sote.
Andres, tunapiga magoti tunaomba.
Tena mfunge macho. Ambaye ataongea atachapa.
Tunafuna voya. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi tulipoanza hadi tumefika mwisho wa mahubiri yetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetutumia kama chombo kwa ajili ya kuleta neno hili kwa wana na binti zako. Acha Mungu tuweze kuisimamia kweli, kwa sababu umetuita ili kuisimamia hiyo kweli ambayo neno lako. Misingi ya kanisa lako, acha tukaweze kuisimamia na kuitetea na kutetea imani hii, kwa sababu ndio imani ya pekee ya kweli ya kanisa lako duniani. Wacha tukaweze kuonekana katika misingi hiyo, katika imani hiyo, ili Baba, wote wanaotutazama wakaweze kuona muonekano mwingine mpya, ili kwa ajili ya kuendelea kusimamia kweli yako. Tuepushe na batili, tuepushe na mafundisho na elimu ya uongo. Tukae katika ukweli wako, ili Baba tusimamie kweli yako wakati huu hadi ajapo mwanao. Tusaidie sote kwa sababu hatuwezi. Ni kazi ambayo Baba umetuachia na umeachia kanisa lako, wale ambao ni waaminifu, wale ambao umewaita, wale ambao wametakaswa kwa neno lako. Baba, tunaomba uweze kutusaidia ili Mwenyezi Mungu tuweze kukaa na kuonekana katika utakatifu wako. Tusaidie sote kwa pamoja, watoto wadogo, mama na hata nasi vijana. Tusaidie, tueneze injili hii, tufundishe wengine, tueleweshe wengine neno lako, ili waendelee kuingia katika zizi lako. Matunda yaweze kuonekana kwetu. Matunda yaweze watu wengine wanaotutazama waweze kuyaona kwetu, ili Baba tusiweze kuwa kama watu ambao hawazai, kwa sababu kila tawi lisilozaa wewe umesema ya kwamba huliondoa. Wacha tukaweze kuzaa na kuonekana tukiongezeka, kwa sababu kanisa lako ni lile ambalo linaongezeka siku baada ya siku. Tusaidie kwa kazi hii, tutumie kama chombo, bali ukawe mwalimu wewe. Tunaponena mahali popote, tunaposema mahali popote, Mungu ukaseme wewe, ukitumia kama chombo. Tusaidie masaa haya hadi jioni ya Sabato yako takatifu tutakapomaliza. Tumeomba kwa imani kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ni Baba na mwombezi wetu. Amina.